Baada ya hapo Nancy alimuaga Mr. Mahaha na kutoka nje. Alipoingia ndani ya gari lake ndipo akaanza kumwambia Evelyn.
Mama Farhani, nadhani mume wangu amekueleza kila kitu na mimi nimekubaliana naye. Hivyo basi nakuomba kuanzia sasa tuanze kurasa mpya wa maisha tukiwa na familia moja. Mimi nisimame kama mke wa Mahaha na wewe usimame kama mzazi mwenzake. Na bila shaka nadhani hiyo ndio itatufanya tumtunze Farhani vyema na hata kwenye misingi bora. Tafadhali Mama Farhani, mimi leo binafsi nakuomba msamaha, unisamee kwa kila ambacho nilisababisha kitokee kwenye maisha yako, aidha kibaya au kizuri, lakini hakikufurahisha. Basi naomba leo hii unisamehe.
Evelyn akamtazama Nancy kwa sekunde chache, kisha akamshika mikono na kumjibu.
Nimekuelewa, nimekuelewa sana Nancy, na nimekusamehe. Sina kinyongo chochote na wewe kuanzia sasa.
Hapo ndipo kila mmoja wao alipotabasamu na kisha akakumbatiana. Ndipo Nancy akamwambia Evelyn.
Alafu sasa mume wangu Mr. Mahaha ameniambia kwamba ili tuanze vizuri maisha yetu mapya, basi natakiwa kuhakikisha nyumba yetu ambayo tulisimamisha kuijenga kule Mbezi Beach sasa hivi tuimalizie haraka sana, kwa sababu ni nyumba kubwa. Hivyo nyumba yetu ya mwanzo tutaiuza, pia hata ile nyumba Farhani tutaiuza ili tukaishi pamoja katika hiyo nyumba mpya tunayojenga. Au wewe unaonaje?
Evelyn akasema.
Yeah, mi pia naona hivyo itakuwa sawa.
Kila mmoja alitabasamu. Ndipo Nancy akawasha gari wakaondoka kwenda katika hospitali ya Muhimbili. Muda huo Madam Safina akawa amefika sebuleni akitokea chumbani kwake. Akamkuta Junior akiwa anatazama TV. Hivyo walisalimiana na kisha Junior akasema, Madam, ni bora umeamka. Nilikuwa niko hapa nakusubiri, nahitaji tuongee. Kiukweli nimekuwa sielewi nini kimetokea. Jana nimeshuhudia hapa unagombana na Brother Emmanuel na ukaondoka ukiwa na hasira sana. Ukarudi hapa ukiwa umelewa kiasi kwamba haujitambui. Sasa anashindwa kuelewa kwa sababu haukuwa hivyo madam. Madam Safina akashusha pumzi nzito na kisha akamjibu.
Junior, ni kweli kabisa unavyosema, mimi siko sawa na nimekuwa hivi kwa sababu ya Nancy na Sweet Pili, lakini Emmanuel ndo sababu kubwa zaidi ya mimi kuwa hivi. Junior, sikufichi, napitia wakati mgumu sana. Ndani yangu nina maumivu masaa 24. Kiukweli kuna mengi yaliyotokea wakati ambao wewe haupo. Unaona hata hii plasta kichwani kwangu ni kwa sababu ya kupigwa chupa na mke wake Emmanuel. Lakini wakati mimi napigwa huku, kumbe Emmanuel yeye ananisaliti na Sweet Pili. Yaani Junior, ninaumia. Sijui hata nifanye nini. Ndio maana nimeshukuru sana kwa jinsi ambavyo wewe umerudi, ili unawasimamia wenzako na mimi niwe busy katika kampuni, angalau nitamsaidia. Nadhani itanisaidia, not kumsaidia, itanisaidia kupoteza maumivu haya aliyonisababishia Emmanuel. Junior, acha mimi niwe kazini, tutaonana baadaye, sawa?
Kisha Madam Safina akafungua mlango na kutoka nje, huku akiwa machoni anaonekana kulengwa na machozi. Wakati huo Junior anaonekana kubaki hoi kupigwa butwaa kwa mshangao. Baada ya Mariam kuanza safari ya kuelekea nchini Kenya, ndipo Yusha aliondoka pale uwanja wa ndege moja kwa moja hadi ofisini kwake, ambako alifika kumsalimia sekretari wao na kumuuliza.
Vipi, madam ameshafika? Sekretari akamjibu.
Yeah, amefika, yuko ofisini kwake humo.
Yusha akaondoka pale moja kwa moja hadi ofisini kwa Babra, akamsalimia na kukaa kwenye kiti huku akisema, uniwie radhi kwa kuchelewa bosi wangu, nilimsindikiza mke wangu uwanja wa ndege, ana safari kidogo ya nje ya nchi. Babra akamjibu.
Usijali, haujachelewa sana. Hata hivyo, sasa jana nilikuwa ninakutafuta ili kukuletea hii barua. Unaiona hapa?
Yusha akapokea ile barua, alafu akaanza kuisoma, akakuta kuwa ni ya barua kutoka katika bodi ya usimamizi wa kampuni binafsi nchini Tanzania, ikiwa inawajulisha kwamba kampuni yao ni moja kati ya kampuni zilizochaguliwa kuwania tuzo za kipengele cha urembo na mitindo. Yusha alipomaliza kusoma barua ile, ndipo akasema, oh, wow, hongera kwetu wote sisi. Nadhani bila shaka kuna bidhaa tunazotakiwa kuweka kwenye kinyang'anyiro hiki, si ndio boss? Babra akamjibu.
Exactly. Swadakta kabisa. Yusha. Unajua sana kazi yako wewe. Kwa kweli sio siri, kampuni yangu inajivunia kuwa na wewe.
Yusha akatabasamu na kusema, nashukuru bosi. Alafu Babra akaendelea kwa kusema.
Sasa kama ulivyosoma hapo kuwa wanahitaji sample ndogo ya products zetu zisizopungua 3. Na mimi nimeona tuwapelekee zile shampoo, rangi za kucha na perfume. Hivyo vitu vitatu ndivyo ninavyoona vitatuweka sehemu nzuri zaidi katika mchuano huo. Au wewe unasemaje katika hilo?
Yusha akamjibu, sawa, basi nikaanze kufuatilia ili kukamilisha hilo. Baada ya hapo Yusha akanyanyuka na kusogea mlangoni, lakini kabla hajashika kitasa akaona mlango unafunguliwa. Alafu akaingia Mr. Salumu ambaye alisalimiana naye, kisha Yusha akatoka nje, huku Mr. Salumu akaingia ndani ya ofisi ile moja kwa moja akamkumbatia mke wake na kumbusu kwenye paji la uso, alafu akamuuliza, ehe, vipi, unaendeleaje mke wangu? Babra akatabasamu na kusema.
Niko poa, niko poa kabisa mume wangu. Ila unajua unanishangaza eh? Wiki yote umekuwa unakuja hapa ofisini kwangu mara kwa mara. Au kuna vitu nimebadilika kwamba unahisi kwamba nakuchiti?
Mr. Salumu akamshika Babra juu ya tumbo huku akimjibu, sivyo hivyo baby, bali hiki kiumbe kilichopo tumboni kwako najua kinahitaji ukaribu wangu zaidi kwa sasa kuliko wakati mwingine wowote ule. Babra akacheka na kusema.
Yaani mume wangu unavituka sana. Mtu mwenyewe hata tumbo halijanitoka bado, mimba ndo kwanza ndogo sana hii. Mimi mwenyewe nahisi kama sina mimba sasa hivi, najiona tu niko kawaida yani. Sasa ndio ikuhangaisha wewe hivyo mume wangu kweli?
Mr. Salumu akamjibu, ukisema inanihangaisha unakosea. Kuhangaika huku ni jadi yangu, ni kupenda kwangu, alafu sio kitu kibaya, bali ni kukujali wewe pamoja na mtoto wetu mtarajiwa. Babra akajilaza kifuani kwa Mr. Salumu huku akitabasamu kwa aibu. Kisha Mr. Salumu akambusu Babra kwenye paji la uso na kumwambia, naona sasa mke wangu nataka kuanza kudeka saa hizi. Wewe umesema mimi nakuja kukutembelea na najisumbua sijui. Okay, fine. Sasa mke wangu, ninakuomba Kwa sababu nimeshakuona, nimeridhika, basi tafadhali niruhusu nikalitumikie taifa. Serikali inanihitaji muda huu. Barbara akajinyanyua kifuani kwa Mr. Salumu na kumtazama mume wake huku akisema,
Sawa mume wangu, nashukuru kwa kuja kuniona na nikutakie kazi njema. Tutaonana baadaye nyumbani. Alafu hebu kuja kwanza. Hili shati, hebu ngoja niweke vizuri huko. Maana utafika ofisini kwako mpaka aseme jamani, huyu bosi wetu mbona hayuko smart kama hajaoa. Sasa kunitia aibu mie.
Barbara akamweka kola vizuri mume wake pamoja na tai shingoni, ndipo kila mmoja akambusu mwenzake. Alafu Mr. Salumu akaondoka huku baba akaketi chini na kuendelea na kazi zake. Muda huo visiwani Zanzibar, ikawa Switi Pili ndo anaingia kwenye chumba chao katika hoteli ya Verde. Akaweka briefcase la pesa juu ya meza, alafu akalifungua na kutazama vile vibunda vya pesa huku akimimina kinywaji kwenye glasi. Alafu mlango ukafunguliwa, akaingia Faraji huku akiwa ameshika briefcase mbili mikononi na kuanza kushangilia kwa kusema, "Woohoo! Hello my queen. Nilidhani utakuwa bado haujarudi." Switi Pili alishtuka na kusema kwa mshangao.
He? Faraji baby, Imekuwaje kwani? Mbona kama umerudi na pesa nyingi?
Faraji akacheka na kumpatia Switi Pili zile briefcase huku akimwambia, "Shika pesa zako baby, kazi yako nimeimaliza. Nimefanya vizuri kabisa kama ambavyo ulitaka." Switi Pili akapokea zile briefcase, alafu akamuuliza Faraji kuhusu password ya briefcase zile, kisha akafungua briefcase zote mbili ambazo ndani yake kulikuwa na vibunda vya pesa aina ya dola. Na hapo ndipo Switi Pili alipomkumbatia Faraji na kummiminia mabusu rukuki kwa furaha. Sugar Mamas.